Hamza anakuja mwanangu, naweza tukapata za kuchimba naye mzee.
Wapi kuchimba nani mtoni?
Eh, Amerika.
Kutoka Amerika, amekuja kutembelea Global TV.
Global TV Online ndo number 1 TV in Tanzania.
Mwenzio Mayasa umewasiliana naye kweli?
Mmempata?
We, kelele.
Kwa sababu wewe kila mtu unamjua, mkaka James, wote humu ndani unatujua.
Mungu wangu, nimechelewa.
Hizi saa 3 Catherine, mbona umechelewa sana?
Poleni bwana.
Ungepanda boda boda.
Bwana, mimi nakaa mbali.
Saa 3.
Jua vipi postmortem wameshaanza muda mrefu?
Sio jitahidi kuwahi kuamka. Kimeanza muda mrefu, karibia kinaisha.
Kama unavyoona rangi ananikata allowance.
Leo imekula kwako.
Anyway. Afu sikiliza. Tuna kikao eh?
Kao cha nini?
Si jamani, wewe hujasikia jamani hata maneno kuhusu Mayasa?
Mayasa imfanyaje?
Mayasa ndio Global Dadas wote.
Mayasa najua.
Inabidi tufanye something, tufanye kitu amazing. Kwa hiyo nadhani kama sio huku boardroom meeting, labda ni huko restaurant. So tutajuzana.
Haya, jiandae kwenda kuliwa allowance yako.
Haya. Vipi Mariam?
Poa, sijui wewe.
Fresh, tuna kikao cha Mayasa, Global Dadas wote tunakutana restaurant.
Kao cha nini? Ah, haya sawa.
Haya bwana.
Samahani mkurugenzi, kuna bajeti hapa imekuja kwa ajili ya harusi ya Nyemo. Watu wameomba wakate kama advance kwenye mshahara wao mwezi wa 6. Sasa sijui hiyo bajeti tunaifanyaje? Tunaweza tukawaandikia wakapata kabla ya mwezi wa 6 iwe kama advance ili tuweze kukamilisha hiyo shughuli ya Nyemo. Okay, asante.
Kila siku jogo yenyewe kazi ya kuchelewa kila siku jogo. Kisa mambo.
Poa, vipi?
Yo, niaje mdada?
Safi, inakuwaje?
Ko fresh. Nini?
Naona mnawasili.
Eh bwana, naona welcome.
Ah, see, yani kila siku vitu vinaongezeka picha picha. Hii nini tena?
Hiyo kuna ugeni, Hamza Mwamoyo anakuja kutoka VOA.
Ah, huo nani VOA.
Yeah.
Mbona sasa tukuambiwa kama anakuja?
Labda nyinyi tu. Unajua nyinyi watu wa kutembea tembea sana. Mbona taarifa zake zipo tangu Jumatano kwamba Ijumaa huyo Hamza anakuja. Tano anasema kwamba Ijumaa kuna ugeni.
Na atapokelewa na mwali mtendaji
Yeah.
Sasa hii kwa nini singekata nje bwana?
Engineer.
Afu nyewe ukaa chizi. Tutalekaje nje sasa hivi?
Sasa ndo na kuanzia sasa kule.
Kati hapa ndo mapokezi. Tutalekaje nje? Tutakaje nje nyewe muona akili kweli?
No, sasa nje si ndo mtu anapotokea.
Mapokezi ndo hapa, reception ndo hapa. Na saini hapa.
Lakini singeanzia nje au?
Oya, nje na gari haina noma.
Sasa ina noma ise.
Poa, natakia kazi njema.
Okay.
Poa poa. Oya, kama Hamza anakuja mwanangu, naweza tukapata za kuchimba naye mzee.
Wapi kuchimba nani mtoni?
Eh, Amerika.
Ah, mzee poa, lakini mimi kwanza mpaka nimuoe Mayasa. Nikishaoa hivi ndo mambo ya kugonga huko mbele ndio yatafuata, lakini unajua
Oya, Mayasa ukishakuwa mtoni unadhani anruka yule.
yaani mpaka nimuoe Mayasa ndio kila kitu kita nani, mambo yataendelea.
Mayasa mwanamke wa ndoto.
Ya, kwa sababu ni issue ya kifamilia unajua. Kwa sababu ni mtu ambaye anatengeneza naye familia. Kwa hiyo familia ni kitu muhimu sana katika maisha yetu.
Yeah, fresh pia.
Unaona? Yeah.
Wenu, na vile vile tunaomba radhi kidogo kwa kuchelewa, lakini nafurahi kupata support yenu kwa kuhudhuria mkutano wetu wa leo. Fupi kwa ajili ya utambulisho, tunafanya kitu kimoja muhimu cha ushirikiano, kutangaza rasmi kwa ajili ya wasikilizaji na watazamaji wetu wa Global TV, ushirikiano kati ya Global TV Online pamoja na Voice of America au Sauti ya Amerika, idhaa ya Kiswahili. Tumepata ugeni wa mkuu wa idhaa ya Kiswahili kutoka Amerika, amekuja kutembelea Global TV kwa ajili ya kudumisha ushirikiano ambao tumeuanzisha Kati ya Global TV pamoja na VOA. Kwa hiyo mbele yangu hapa ni watambulishe, ikianza na mkurugenzi wetu mtendaji wote mnafahamu Bwana Eric Shigongo akiwa ameambatana na mgeni wetu Bwana Hamza Mwamoyo. Bwana Hamza, karibu sana.
Asante sana.
Na kama ambavyo tumeongea hapa, tunao waandishi wa habari wenzetu ambao tunashirikiana katika kupasha jamii habari, na tumeona kwamba itakuwa vizuri vile vile tukawashirikisha wenzetu kwa ajili ya kusementi huu ushirikiano tulionao na wao vile vile kufahamisha hadhira. Kwa hiyo karibu sana na karibuni sana wenzetu.
Nafikiri ni zamu yangu kuzungumza. Sina mashaka mahali popote moyoni mwangu nikisema kwamba Global TV Online ndo number 1 TV in Tanzania. Na hayo si maneno yangu, ni maneno ya watu wengine ambao wamekwisha sema. Utafiti ushafanyika na ikaonekana kwamba ni online TV ambayo ina nguvu kuliko online TV nyingine. Lakini pamoja na hayo bado tunawaheshimu sana watazamaji wa online. Kama ambavyo mnafahamu dunia ilipofika ni kwamba watu wengi sana sasa hivi wamehama kutoka utaratibu wa kizamani wa kiutamaduni wa kuangalia kila kitu utakapofika nyumbani. Na kwa kwenye tulizoea utakapofika nyumbani ndo uangalie. Na dunia ilipo sasa hivi kitu inatakiwa hapo hapo kimetokea hapo hapo ukione. Na ndo moto wa Global TV kwamba kitu kimetokea hapo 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 watu wakione. Kwa hiyo mimi nataka tu nisiongee maneno mengi sana. Nishukuru sana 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 waandishi wote waliofika hapa leo. Tunaomba muwafikishie watu ujumbe kwamba tumeungana na Voice of America na tutafanya kazi kubwa kwa lengo moja tu la kuwahabarisha watu wetu, kuwaelimisha watu wetu, kuwa motivate, kuwahamasisha watu wetu na kuwaburudisha Watanzania. Tutafanya kazi hii kwa mujibu wa sheria. Tutafanya kazi hii kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kwenda kinyume na maadili ya taifa letu.
Asante sana Eric, na nimefurahi kuwa mbele ya hadhara hii ya waandishi, tena waandishi vijana. Napenda nichukue muda kidogo nielezee historia ya uhusiano wa Sauti ya Amerika, idhaa ya Kiswahili na tuseme na taifa la Tanzania. Sauti ya Amerika, ile organization yenyewe kubwa sasa hivi ina miaka 76. Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika ina miaka 56. Kwa hiyo idhaa ya Kiswahili ilianzishwa miaka 20 tu baada ya Sauti ya Amerika yenyewe kuanzishwa mwaka 1962. Na idhaa ya Kiswahili ilikuwa ni idhaa ya kwanza ya lugha ya Kiafrika kuanzishwa Sauti ya Amerika. Kulikuwa na idhaa za Kiingereza, za Kifaransa, baadaye zilikuja Portuguese, Kireno, lakini walipoamua kwamba tunataka lugha ya Kiafrika, wakaona kwamba lugha ambayo ni kubwa kwa bara la Afrika ni Kiswahili. Na katika kujiuliza Kiswahili tutakianzishaje, wakaona tuende Tanganyika, wakati huo ni Tanganyika. Wakaja Tanganyika, Tanganyika ikamtoa mtu mmoja anaitwa Godfrey Mgodo, nafikiri mtakuwa mmemjua, mmemsikia, ni marehemu sasa hivi, lakini ndio mtu wa kwanza ambaye alikuja Juni 15, 1962 akatamka maneno, hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika ikitangaza kutoka Washington DC.
Hello. Hey. Mmempata? Subiri, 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 subiri.
Jitahidi.
Mfano umejitahidi sana kupiga rangi.
Tunaona tunaona ukuta unang'aa sasa hivi.
Umepaka vizuri, lakini hadi mimi naona hata madirisha nayo inabidi abadilishwe. Maana amechoka sana.
Haya, niliongea naye anasema atakuja kunini kurekebisha kwa sababu unajua ukutani tayari tayari. Kwa hiyo akibadilisha nako mambo yatakuwa mazuri, hata harusi yako.
Ya hata siku kwenye harusi hivi nyumba ing'ae.
Na harusi yako itapendeza sana. Si unaona mandhari hapa ilivyo?
Ya kweli ishaanza kubadilika.
Iko vizuri. Pako vizuri. Atakuja kurekebisha tu kwenye mlango na kwenye dirisha hili.
Sawa sawa. Manake umeniita.
Yeah. Nyemo, unaingia kwenye ndoa sasa.
Ndio. Ya.
Ndoa ni ngumu.
Sawa sawa.
Unajua nimewalea nyinyi tangu wadogo, ukiwa kama huyu
Ndio.
mpaka umri uliofikia huo. Kwa hiyo wewe na mwenzio Mayasa mmeamua kuingia katika masuala ya ndoa, basi natakiwa muwe makini na hili jambo.
Okay.
Na hivi mwenzio Mayasa umewasiliana naye kweli?
Ya, niliongea naye, kuna kipindi niliongea naye, lakini baadaye nikawa nampigia simu, simu yake ikawa inaita tu haipokelewi.
Ndio.
Ya, lakini baadaye pia nilivyompigia tena ikawa haipatikani. Nafikiri atakuwa busy sana na kazi. Unajua kazini kuna wakati mwingine mtu anakuwa na kazi nyingi mno. Ya, kwa hiyo nikaona kwamba yuko busy anaendelea na kazi, kwa hiyo nimemwacha kwanza.
Sawa, uwe makini, ninyi ni vijana.
Yeah.
Kwa hiyo
Basi sawa.
kajiandae ukachukue suti yako Kariakoo. Mimi baadaye na kikao cha wanafamilia hapa, tujue jinsi gani ya kufanya.
Yeah. Basi sawa, haina shida.
Ah, okay.
Haina shida, asante.
Haya.
Lakini my point is Global TV tumejisahau sana. Alafu kuna ile tabia ya kudharauliana. Mtu akiona kwamba yeye ana uwezo wa kufanya kitu fulani, basi unajiona yani wewe ndio wewe, hamna kitu kingine.
Baridi.
Umeona? Sasa hii hali sio nzuri. Yaani sisi hapa ni kama mwili, kuna wengine mkono, kuna mwingine mguu, kuna mwingine vidole. Tunafanya kazi as a team. Kila mtu hapa ana mchango wake. Kuna watu hapa wamefika mbali, like kama wale wanataka kuanza kuona sasa mtu akikaa anaanza kuangalia hivi fulani mbona anafanya kazi gani? Eti tu kwa sababu fulani hawezi program ya kuedit, basi mtu anaona kwamba fulani hafanyi kazi. Mimi labda niseme leo kwa in general kwamba ni hamna mtu wa kunibabaisha. Madam mkurugenzi anatambua anafanya kazi, James Range kiongozi wangu anatambua anafanya kazi, manager anatambua anafanya kazi, kampuni inafahamu mchango wangu. Sijui ndio nini hiyo namba moja.
Asante Kate.
Namba mbili, kaka James, Given ameongea, it's hard. Mimi naomba tu wametambua makosa na sio wao, ni wote tuna makosa hayo, tunajisahau. Umeona, tuna kazi nyingi tunazileta, tunazilaza. Mimi naomba umsamee Given, msamee na Franco, usimkate allowance. Hata usiwakate allowance kaka James, wala usiwaondolee off. Basi tuanze hii wiki upya kwa sababu tunakujua wewe ni muelewa. Ndio maana wewe unakaa na sisi, unatuelewa, wote unatuelewa kwa pamoja. Ndio maana mtu anaweza akakufuata kwamba fulani yuko hivi, uweze ukachukua maamuzi kupitia maneno unayoletewa na watu, kwa sababu wewe kila mtu unamjua mkaka James, wote humu ndani unatujua. Ndio maana mtu akikuletea neno, wewe una busara, uweze ukaamua tu kwa sababu Amos kaniambia hivi, kwa sababu Kate kaniambia hivi, basi Esther out au Esther nakupa hii adhabu, kwa sababu wote unatusoma, unatujua tabia zetu, unatujua roho zetu humu, roho zetu. Kama mimi ambavyo wengine wanasema Kate sijui na mimi sina roho mbaya. Mimi wote humu mnajua mimi sina roho mbaya, mimi sina roho ya kichawi. Kwa hiyo ni hiyo tu ka James.
Asante Bernard Mpanga.
Asante, niongee tu kwa ufupi faster faster kwa sababu tuko nje ya muda. Kwanza nashukuru kwa mkubalia Bro Sande kumrudisha tena kazini. Karibu sana Bro Sande. Lakini cha pili niongelee kwenye suala la Given. The same mwenyewe naomba tu umfikirie kwa kile ambacho amekiongea. Ameongea from the heart, na ukiwa kama kiongozi hope utafanyia kazi kitu kama hicho.
Fine. Lakini unatumia muda gani kusoma? Ukimtuma Franco, Given, ukimtuma na Aaron, wakaongozana kwa pamoja watu watatu kwenda kusoma story. Nusu saa andikisha.
Namfanyaga nini Given? Kolabo.
Andikisha nusu saa ndio watashuka chini. Na watashuka mmoja tape recorder kaacha juu. Ana Aaron. Sasa Aaron ashike na tape recorder, ataingia nayo huku.
Natafuta kompyuta ku convert, unajua. Yaani hii yangu unajua hii kidogo imekwama. Internet unajua inasumbua. Yaani hivyo. Kwamba nyinyi hamuoni kwamba hivi tukimwachia Aaron hichi kitu, sasa tuchelewesha tu, hebu leta tuconvertie hapa.
Hamna brother, mimi ndo wa kwanza ulizo wenyewe.
We, kelele. Wa kwanza labda anaweza akasema Esther. Esther ndo anaweza kaenda akaja juu dakika 3, dakika 4 ukamuona kashashuka chini. So nyinyi wengine. We. Kwa hiyo mimi nachoomba tufanye kazi tukiwa tunafahamu kwamba kazi hii ina yaani baada ya siku mbili kupita ina madhara kiasi gani? Yaani nikiacha hii kazi kuifanya leo, kesho itakuwa ni kazi. Yaani usiache mimi nikaanza kukufikiria wewe kwamba hivi hiyo kufikiria. Yaani wewe mwenyewe jifikirie afu ujiongeze. Na jambo lingine, nyinyi mnaofanya kazi za kuedit sijui nini, shirikianeni ili kuondoa viporo. Viporo hivi vinachacha. Naombeni tufanye kazi kama nilivyosema ili tufikie pamoja. Isifikie mahali sisi wengine tunataka subscribers, wengine mnawakataa subscribers. Baada ya kusema hayo, nifunge kikao na tukafanye kazi.